Bwana, leo bwana wimbo hamuitaki bodi ya ligi kwa nini?
Unajua nikwambie kitu blaza. Yaani rais wa chama cha mpira au TFF amekosea. Alivyoshuka kutoka airport ameanza kuongea maneno ambayo wewe umekuja baba.
Kaigize sinema.
Kaigize, unamwambia mtu kaigize sinema kati sinema ina bodi yao, ina rais wao. Kina Steve Nyerere watasemaje sasa? Kina Wema Sepetu watasema nini? Wao ndio wenye sinema zao.
Nyinyi muende mkaongeze nguvu.
Kina Mtitu watasemaje? Unavyoambia ukaicheza sinema umeidharau sinema. Tasnia ya sinema ni ilikuwepo kitambo. Sisi wote wa Tanzania tulicheza sinema hadi mimi nishai kuigiza. Kwa hiyo sinema ni tasnia ambayo kama uwezi kucheza, ni kitu kama kipaji. Leo hii unamwambia akacheza sinema, unaidharau, unamdharau JB, unamdharau Steve Kanumba. Na kati Kanumba ndio alikuwa mwenyewe mwenye sinema zake. Sasa hivi kuna watu kibao wenye sinema zao.
Na watu wanapata ugali wa kila siku.
Watu wanakwenda Ulaya kwa ajili ya sinema. Leo hii unasema kwamba wakacheza sinema, umeidharau tasnia ya sinema. Kama umeidharau tasnia ya sinema, ina maana kwamba umeidharau bodi nyingine. Alafu sisi tunakulaumikia kwamba wewe ulikuwa haupo, kwamba ulivyoondoka baba yetu, kwamba hapa kulikuwa na mvurugano. Je, unapokea vipi? Ilibidi wewe sasa utulize akili, useme nitawajibu, uende nyumbani kwako, uende ukaoge, umalize, ukae ofisini, uwaite pande mbili. Kosa ni nini? Watakwambia kosa ni nini. Kama wewe umekosa, mimi hapa naweza nikaambiwa na Rais Karia, msamehe huyu. Kwa kutokana umetuita kwa hekima, mimi naweza nikamsamehe. Lakini umetuita kwa umetukashifu, basi na sisi hatuna budi. Kama uongozi wangu wa Yanga, Dar es Salaam Yanga African, imesema haina matumaini na bodi ya ligi.
Tetesi zinasema mmeenda kasi.
Mimi ni mwanachama wa Yanga. Kama rais wangu au makamu anasema hatuna imani na bodi ya ligi, mimi ni nani nikatae kusema nina imani na bodi ya ligi? Mimi sina imani pia na bodi ya ligi. Na
Kwa hiyo kama Yanga anaenda kasi,
tutakwenda kasi kweli kweli.
Mna support.
Tunaenda kasi kweli kweli. Kila mwanachama tutatoa hata 2000. Wanachama tuko zaidi ya milioni 30. Tutatoa pesa nyingi sana.
Hii kesi Yanga apewe alama 3.
Yanga apewe alama 3. Tumewaonesha kwamba tugeuze matokeo haya ndio yale matokeo ya kaka zao. Tumewatia goli 1-0 leo. Waseme nani kalalushwa hapa? Maana wakifungwaga wanasemaga kauza, Kijili kauza, sio Chasambi kauza. Waseme leo dada yao gani leo kauza mechi? Waseme hapa. Sisi ndo Yanga tunacheza popote na tunashinda popote. Ukituletea mambo yako ya ujinga, sisi tunakataa kucheza na
Mikwala hii ndo maana wanakimbia.
wewe. Sisi tuna nguvu. Tuna wachezaji, umeona yule mchezaji? Umeona kuna beki inaitwa Igwe. Huyo Igwe mtoto noma kutoka Nigeria, maana Igwe kwamba Igwe yani kwamba basi tumeshaenda ndio yuko pale anacheza sentafu Igwe. Baka anasubiri.
Au angezima tarehe 8.
Baka anasubiri. Yaani yule mtoto alocheza hapa Baka anasubiri. Alafu kuna mtoto mmoja yuko nje kule hajacheza leo, alikuwa anapaga bleach bleach, ana bleach bleach. Leo hajacheza. Tumekuwekea namba 10 mmoja hatari yuko pale. Yaani Yanga hii hatari kuanzia wanawake mpaka wanaume. Kwa hiyo sisi bodi ya ligi mkenda kiaki likombe tunachukua hata mara 40. Ila mkituzingua na sisi tunazingua.
Kwa hiyo sasa huko kasi kubwa ni alama 3.
Alama 3 tunazitaka.
Bwana, kila la heri.
Mechi unailishaje saa 8? Hata wewe umemwita girlfriend wako, njoo nyumbani. Anakuja anakwambia mimi siji nimegaili. Hata wewe utanyong'onyea blaza.
Bwana noma.